Tariku swala. Mgeni anayekuja ndo bonge la tariku swala. Wamejazana nyumba moja, unapata wapi raha ya kuishi na mwanamke tariku swalati ndani ya chumba kimoja? Yuko mwanamke hapa anakuja kumwomba Allah mwanaume wake arudi. Ukichunguza yule mwanaume, kwanza hawajafunga ndoa, wamekaa pamoja miaka 4, kamzalisha watoto na watoto wote wamezaliwa nje ya ndoa, na bado anamng'ang'ania yule mwanaume eti ni mwanaume wangu. Mwanaume wako wa shetani wako. Huyo ni shetani wako, ibilisi wako huyo. Anakupeleka motoni taratibu. Huyo sio mwanaume wako, huyo ni ibilisi wako huyo. Kila mmoja ambaye anaishi na mwanaume bila ya ndoa aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mbona msemi? Hawa mtaki kuwalani mashetani wenu. Tuseme la ilaha illa Allah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Rasulullah salawatu rabbi wassalamuhu alayhi alladhi kana yanamu aynahu wa la yanamu qalbi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusitaka ziada ya rehema na amani kwa Bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye katika hadithi Mama Aisha anaelezea kwamba kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi, Mtume alikuwa akilala macho na si moyo. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ni binadamu aliyeteuliwa na Allah. Tabia zake zilipasishwa ili binadamu wote ulimwenguni waweze kuziiga tabia hizo, kama alivyosema Allah kwa kumsifia Mtume, hakika wewe uko juu ya tabia, yani una tabia nzuri. Tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume, Allah akazifanya kuwa ndiyo kigezo cha binadamu kumfuata na kumuiga. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa huyu mtume kwenu ni kiigizo chema. Kila binadamu asipomuiga nabii, asipofuata nyayo za nabii, asipofuata suna za nabii, asipomsikiliza nabii, mwanadamu huyu atakuwa amekula hasara kubwa sana, si duniani tu, hadi akhera vile vile. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa vipenzi wanaompenda mtume kwa kumfuata yeye katika nyendo zake, tabia zake na mafunzo yake alizotuletea. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Leo tumekusanyika katika viwanja hivi, nisipodanganyika, kama si siku ya nne ni siku ya tatu. Lengo kubwa ya kukusanyika katika viwanja hivi mji huu wa Malaba ni kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mmeacha shughuli zenu mkaja hapa, si kwamba hamna cha kufanya. Mapenzi yenu kwenu ni makubwa sana kuliko shughuli zenu. Ndio maana mkafunga biashara yenu mkaja kukaa kwenye tenti hili ili msikilize nini Allah anataka jioni ya leo. Nyote mloacha shughuli zenu mkafunga milango yenu mkaja kukaa hapa Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakidhie mahitaji yenu, awaondolee dhiki na misukosuko. Yeyote ambaye yupo kwenye maradhi, Allah amponye maradhi yake, na yule ambaye yupo kwenye misukosuko ya ndoa, Allah ateremshe sakina katika ndoa yake. Sote kwa pamoja Allah tujalie mwisho mwema. Pamoja na kwamba ni kikao cha kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhumuni ni kunasihiana, kadhalika kumuomba Allah atufungulie milango ya riziki. Leo inabidi mfahamu jambo, inawezekana umewahi kulisikia au inawezekana umewahi kuambiwa ukalisahau, au inawezekana hujawahi kusikia kabisa. Iko hivi, riziki tulizokuja kumuomba Allah si kwamba kila mmoja ataondoka na kitita cha pesa jioni ya leo. Tunakuja kumuomba Allah sio kwamba kuna kinachotoka mbinguni leo kiteremke kwetu ili kitukidhie mahitaji yetu kama riziki ya moja kwa moja. Tunakuja kumuomba Allah kila mmoja kwa shughuli alizonazo. Kama wewe una kibanda chako, unauza vitunguu, nyanya, karoti na mboga za majani, Allah atie baraka katika kibanda hicho, kile unachokipata kizaane, kiwe na tija na biashara yako iendelee. Leo unauza kibanda, baada ya wiki, mwezi, Allah kuruzuku uache kuuza kibanda, uuze genge kubwa la vitu vingi. Hizo ndo riziki tunazokuza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe yani ni mtu unayetembeza nguo mtaani, zile pesa unazopata katika kuzungusha nguo mtaani, Allah atie baraka biashara hiyo, ili baada ya wiki, mwezi, uweze kufungua duka, uwe unauza nguo nyingi na upate faida kubwa za kulea watoto na kujikimu kimaisha. Riziki tunazokuja kumwomba Allah jioni ya leo, kama upo kwenye ndoa na bado tumbo lako halijatungishwa mimba, au we baba hujaweza kumtungisha mkeo mimba, Allah afungue tumbo la mkeo ili aweze kutungishwa mimba, yeye aitwe mama na wewe baba uitwe baba. Ni riziki ambazo kila mmoja inabidi aelewe. Hakuna riziki ya moja kwa moja kwamba ya Rabbi tunakuomba fulus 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 zikatoka huko mbinguni zikadondoka ardhini tukagawana. Hizo hazipo. Na kama ulikuja kuomba dua ili zije kwa mfumo huo, kunja virago vyako rudi nyumbani, maana haipo hiyo dua. Tuseme la ilaha illa Allah. Kama riziki ndiyo sababu ya sisi kuja kumuomba Allah, sababu ya kukusanyika ni riziki. Jioni ya leo tufahamu hivi, kila mmoja katika sisi amesharuzukiwa na Allah. Sote hapa katika viwanja hivi tumeshapewa riziki na Allah, na wale waliobaki manyumbani wamesharuzukiwa na Allah. Kila binadamu aliyepitia tundu ya mkojo mara mbili, kaingilia kupitia tundu ya mkojo wa baba yake, katokea tundu ya mkojo wa mama yake, huyo amesharuzukiwa. Kilichopo ni ukusanyaji. Kile ulichoruzukiwa na Allah inabidi ukikusanye kwa jasho, nguvu na baraka kutoka kwa Allah. Maana kila binadamu mwanamme anapomuingilia mkewe, mwanamme anapomuingilia mke wake hutoa vitu viwili. Jambo la kwanza ni nutfatan amshaj, mbegu za uzazi ambazo zinapenya katika mfuko wa kizazi cha mwanamke zikatulia katika beseni kabla ya manii kumtoka mwanamme kwa sekunde takriban sekunde 3 hadi 5. Mbegu za uzazi hutangulia kwa spidi kubwa na kwenda kukaa kwenye beseni ya uzazi wa mwanamke. Mbegu hizi zinazunguka mara 7 kutoka kulia kwenda kushoto, Alafu manii ya mwanamume inakuja kuweka balance katika sehemu ya uke wa mwanamke ili uumbaji wa Allah uendelee. Mtume akafundisha mwanamume, unapomuingilia mkeo usiwe haraka kutoka. Hata kama umemaliza wewe, kaa pale usubiri hilo geti, kuna uumbaji wa Allah unaendelea, na inahitajika umridhishe mwenza wako, sio kukurupuka tu kama mfugaji anayekimbizana na ng'ombe msituni. Sasa mimba hizo au mbegu hiyo ikishatua katika mfuko wa kizazi cha mwanamke, mwanamke huyo hajawa na habari kwamba ni mjamzito. Ana ishara ya moja kwa moja anayohisi mwanamke kwamba hizi mbegu zilizoingia ni mimba. Hamna anayejua. Inawezekana ishara zikaanza kujitokeza wiki, wiki ya pili au mwezi, ukaanza kuhisi uwepo wa mtoto tumboni kwako, kwa sababu zile mbegu za uzazi zikishaingia katika mfuko wa kizazi cha mwanamke zinakaa siku 40 zikiwa bado ni majimaji. Siku 40 bado ni majimaji, maji ambayo yametoka katika mbavu ya mishipa ya mwanamume yakapenya mpaka kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke. Siku 40 bado ni majimaji. Baada ya siku 40 nyingine, yale maji yanabadilika kutoka kuwa maji yakawa damu zilizoganda, damu ambazo zinaelekea uzito fulani. Baada ya siku 40 nyingine, damu hizo zinabadilika kutoka kuwa damu ya kawaida na kuwa kijimnofu cha nyama. Baada ya siku 40 nyingine, hapa mwanamke huyu anakuwa na siku 120. Kile kijimnofu Allah anakivisha mifupa, anakivisha mishipa. Amesema ndani ya Qur'ani, thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha Allah anajalia kile kijimnofu kuwa kiumbe kingine. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Allah mbora wa kuumba. Tumswalie Mtume. Katika siku 120 ya mwanamke kujihisi ni mjamzito, siku 120, siku 120 ni takriban miezi 4. Mwanamke yeyote mimba yake inapotimiza miezi 4, Allah humtuma Jibrilu aandike mambo manne yanayohusiana na kiumbe kilichopo tumboni mwako. Lazima yaandikwe. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi kwamba mwanamama anaposhika mimba, ile mimba ikiwa mudghatan, kutoka kuwa mudghatan ikawa alaqatan, kutoka kuwa alaqatan thumma anshanahu khalqan akhar, Allah akajalia kuwa kiumbe kingine. Malaika Jibril anakuja kuandika mambo manne yanayomuhusu mtoto yule. Jambo la kwanza, min rizqihi, yule mtoto anakuja kuandikiwa riziki. Anaandikiwa riziki kwa idadi na kiwango maalum. Huyu mtoto atakula riziki kiasi gani? Atapata riziki kiasi gani? Atazaliwa huyu. Kama aliandikiwa kununua gari, hafi, haondoki duniani mpaka alinunue hilo gari. Haijalishi atanunua kwa njia gani, lakini riziki ishaandikiwa. Kama aliandikiwa huyu atajenga ghorofa, lazima duniani akija huyu atapata njia ya kujenga ghorofa. Kama aliandikiwa huyu atasafiri sana, lazima huyu itafika muda atasafiri sana. Kama aliandikiwa huyu ni mfanyabiashara mkubwa, lazima atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Riziki inaandikwa ukiwa tumboni kwa mama yako kwa takriban miezi 4. Jambo la pili, umri. Allah anamwamrisha Jibril aandike kuhusu umri wako. Kile kiumbe mle tumboni kitaishi umri kiasi gani? Kama utaishi miezi 9 na siku 3, utazaliwa kutoka tumboni kwa mama yako. Ukitimiza siku 3 unakufa.
Kama uliandikiwa wewe utaishi miaka 70, utazaliwa, utakuja duniani, utaishi miaka 70, watakuroga, watakuhusudu, watakupiga, watakufanyia madhila. Nafsi haitotoka kwenye kiwiliwili chako mpaka utimize miaka 70. Wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah, nafsi haifi ila kwa idhini ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo kama Allah amekuandikia riziki yako wewe, umri wako wewe utaishi miaka 70, utaishi miaka 70. Magonjwa utaumwa, utalala njaa, utalala nje, haijalishi, lakini umri wako umekadiriwa. Kama ulikadiriwa utaishi miaka 20, ni miaka 20 tu. Utaishi miaka 20, ikitimia unakufa. Kama ulikadiriwa utaishi karne, miaka 100, utaishi miaka 100 mpaka watoto na wajukuu watakuchukia, mzee, mbona uondoki? Haondoki mtu hapa mpaka umri utimie. Huu ni umri. Na jambo la tatu, ajali. Mwanadamu anaandikiwa kuhusu ajali yake. Atakuja duniani atapata ajali, ima atagongwa huyu gari au pikipiki, atadondoka huyu, atakuwa mjenzi huyu, ataenda kujenga majengo ya watu, atadondoka kutoka ukoo gorofani, atadondoka chini. Hiyo ni ajali, kadari imeandikwa. Ndio maana usione ajabu, usione ajabu umepanda pikipiki moja na mtu, umepanda pikipiki moja, wewe dereva bodaboda na mwenzako, mko watatu, sawa? Cha ajabu, cha ajabu, mnapata ajali, mnadondoka. Dereva peke yake ndo ameumia, lakini nyie abiria hata hamjachubuka. Au inawezekana dereva akadondoka akaumia, mmoja akafa, mwingine hata mchubuko hana, kwa sababu ajali imeandikwa kwa mtu mmoja. So hata wewe ukijikuta huko kwenye ajali ya mwingine haikuhusu. Kila mmoja ana fungu lake. Ni kama zile dhambi, hayupo atakayebeba dhambi ya mwingine. Haya ndiyo makadirio na hii ndiyo kadari. Na jambo la nne ni kuhusiana na mwisho wako, shaqiyin am saidu, mwisho wako utakuwa mtu mwisho mzuri au mwisho mbaya, utakuwa mtu wa motoni au mtu wa peponi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'mal bil khawatim, hakika ya matendo ya mja hutazamwa ya mwishoni. Unaweza ukamwona mtu anaishi katika Uislamu, amezaliwa kijana huyu mswaliji mzuri, madrasa anakwenda, anaswali, anafunga, akishatimiza miaka kadhaa anabadilika, linakuwa livuta bange hili, linakuwa libakaji hili, linakuwa lizinifu, linakuwa lizi, yani linafanya madudu ya ajabu, limebadilika hili. Au inawezekana ukamwona mtoto ni fedhuli, livuta bange likubwa mno, yani likabaji, linavunja majengo ya watu, lakini mwisho wa siku likabadilika, likawa ni mtu mwema, linafanya ibada na aibu pia linarudi. So inabidi binadamu tuelewe kuhusu mwisho mwema. Na kwa nini tunaswali? Kwa nini tunafunga? Kwa nini tunaomba? Tunamuomba Allah, kama tuliandikwa kuwa watu wa motoni, atujalie tuwe watu wa peponi. Kama tuliandikwa kuwa watu wabaya, atujalie mwisho wetu uwe mwema, ili tukapate saada siku ya Kiyama. Kwa hiyo riziki kila mmoja ameshaandikiwa. Tatizo ni ukusanyaji. Tatizo pekee lililobaki ni ukusanyaji wa riziki. Unakusanya riziki zako vipi? Usharuzukiwa na Allah tena kwa kiwango maalum. Tuambie, unakusanya riziki zako vipi? Kuna mtu hivi sasa ameshachukua loan Mkopo benki, KCB, CRDB, NMB, Amana Bank, mkopo wenyewe riba. Kachukua pesa benki, pesa zenyewe za riba, alafu hizo pesa anaenda kununua bidhaa ili afanye biashara. Wallahi biashara hiyo haina faida. Utakwenda kununua bidhaa, utaleta dukani, utawauzia watu, bidhaa zinavyotoka dukani ndivyo na pesa zinavyoisha mkononi. Unabaki ukidaiwa riba, biashara imeisha, mtaji umeisha na faida hamna, kwa sababu umekula riba. Allah kamwambia Musa, ya Musa ibn Imrana, ya sahibu albayan, man akala riba wa amwala alyatama dhulman. Ewe Musa, waambie wana wa Israeli, ewe Musa rafiki yangu aliye bayana, laisa baini wa bainaka tarjumanu bashir, hayuko yeyote baina yangu mimi na wewe mkalimani anayetafsiri maneno yetu. Kawaambie wana wa Israeli, yeyote atakayekula riba akala mali za yatima kwa dhulman, ametoka katika rehema yangu. Yeyote atakayemdhulumu yatima, huyo mtoto uliye naye ni yatima yule, baba yake amefariki, mama yake amefariki, kaacha mashamba, kaacha pesa, wewe ukala pesa hizo kwa kujitajirisha mwenyewe, ukachukua mashamba yale kwa kujitajirisha mwenyewe, hizo mali, hizo riski unazokula hazitokusaidia chochote, bali zinakupeleka motoni. Kama yatima kaachiwa shamba na bado ni mdogo, linda shamba yake, usiuze wala kukodisha. Na kama utakodisha, pesa zitakazopatikana zile pesa zimuhudumie yatima huyu kwa kila mahitaji yake. Akiwa mkubwa, mkabidhi shamba lake. Bana we, ili shamba ni la baba yako, kaacha. Kuna watu hapa wazazi wao wameacha mashamba, mkawatimua wake zao waliobaki wajane, mkawapa talaka nyie sasa, na watoto mkawatelekeza. Mlichojali tu ni kile alichoacha marehemu. Kaacha shamba, kaacha gari, kaacha biashara, ukadhulumu. Wewe umetoka kwenye rehema za Allah. Na hizo pesa, hizo riski unazokusanya hazitokuwa na tija kwako. Na yeyote anayekula riba, nyie, sio lazima uende benki eh? Hata ukienda dukani kwa mtu ukamwambia bwana, mimi nataka unikopeshe shilingi 10,000, akakwambia nitakupa shilingi 10,000, lakini ukirudisha rudisha shilingi 11,000. Kama utakubali kuchukua shilingi 10,000 ili urejeshe 11,000, umekula riba. Riba ni nyingi, hata zile mnazochukua kwenye simu zenu. Fuliza, mnacheka eh? Chekeni tu. Fuliza huku Kenya zinaitwa Fuliza, sawa eh? Tanzania zinaitwa Songesha. Wana majina ya watu wa mitandao hawa. Vodacom wakikukopesha hela wao wanaita Songesha na M-Pesa. Ukija huku Kenya Safaricom wanakuambia nini? Wanakuambia Fuliza na M-Pesa. Ukienda Airtel Tanzania wanakuambia niwezeshe na Airtel Money. Ukachukua shilingi 500 ya Safaricom, Safaricom akakupa 450, akataka umrudishie mia ngapi? Mnajua kumbe riba. Tukisema tuanze kusachi simu ya mmoja mmoja hapa, tunakuta message kibao anadaiwa na Safaricom riba hajalipa, na bado huyu anataka Allah amfanyie wepesi. Hujui kwamba riba imeshakutoa kwenye rehema za Mola wako?
Acha kula riba. Kama unatafuta pesa kwa njia za riba, hiyo uo ukusanyaji wako una madhara, huwezi ukapata riziki, na kama utazipata hazitodumu. Ndo yule kawa tajiri asubuhi, maskini fukara. Mwanzo wa mwezi ni tajiri ana mihela, mwisho wa mwezi anadaiwa, kwa sababu alichokipata hakina baraka. Amekusanya katika njia ambazo ni haramu. So kama tunakuja kumwomba Allah, tumuombe Allah katika njia zilizokuwa sahihi, na njia iliyo sahihi ya sisi kumwomba Allah ni kuingia katika hukumu za Uislamu zote. Udkhulu fi silmi kafa wala tattabi' khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ingieni katika hukumu za Uislamu zote na wala msifuate nyayo za shaitani, hakika shaitani ni adui aliye dhahir. Usifuate nyayo za shaitani, kwa sababu shaitani ni adui aliye dhahiri. Shaitani ni adui yako, fattakhadhu aduwa, mchukulieni kuwa ni adui. Zile njia za kukopa pesa za riba ni njia za Ibilisi. Njia za ukusanyaji. Ukikusanya riziki yako katika njia mbaya, na Allah pia anaondoa baraka. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ushirikina. Kuna watu wanataka kupata pesa katika njia za riziki. Ndio anakuambia kuna jitu fulani limekaa kando pale, linakuambia mimi nina pete za bahati, ukivaa hizi pete unakuwa tajiri, lakini ukilitazama lenyewe ni fukara, kazi kuomba, hata riziki lenyewe halina, lakini linauza pete ya bahati. Inna lillahi. Madhara ushirikina. Unakuta mtu anakuambia bwana, kuna mganga fulani yule akikuchinjia kuku mambo yako yanafunguka. Ndo yule unaenda kwa mganga, mganga, mimi nina matatizo bwana, mimi nafanya biashara haiendi, mganga nitengenezee mambo yangu. Anakwambia wewe nenda kanunue kuku mlete jogoo. Ukaenda kununua jogoo na mleta kwa mganga, mganga kakuchinjia jogoo kichwani, cheke cheke cheke, anakumwagia damu wewe, nyama anakula yeye. Alafu unakuja eti ushasafika, ndio umejitia nuksi mwenyewe na kile unachomiliki kinaondoka. Sasa angalia madhara yake. Kwanza umeenda kwa mganga ambazo ni makosa katika Uislamu. Pili, umenunua kiumbe, kuku ni kiumbe alichokiumba Allah, ukaenda kukiua kwa mganga bila ya haki, kikachinjiwa juu ya kichwa chako bila kuelekeza kibla wala kusomewa bismillah. Tena mganga kamkatia huku juu, sio hapa, kamkatia kwa nyuma. Madhara kuliko ukajinajisi wewe kwa kumwagiwa damu ya kuku, eti ndio unasafishwa. Toka ulivyosafishwa ndio ushafanikiwa au unazidi kuparara? Huwezi kufanikiwa. Oho, kumbe yeyote anayetafuta riziki katika ushirikina hawezi akafanikiwa. Shiriki ni madhambi. Tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, kuacha kuswali swala. Kuna mtu hapa naweza nikasema ni mwanajuma, yeye ni wa Ijumaa peke yake. Mwingine ni mwanaidi, yeye Idi ikija tu ndo anaenda kuswali. Hizi swala tano hizi. Kuna mtu hapa toka aliposwali akumbuki ilikuwa lini. Hivi mnajua tariku salati mal'un fi Taurat wal Injil wal Zaburi wal Furqan? Yeyote asiyeswali hulaaniwa na vitabu vinne vya Allah, Qur'ani na mlaani, Taurati na mlaani, Injili na mlaani, hadi Zaburi na mlaani.
Kiumbe, hata ilo vazi unalovaa kama uswali, vazi hilo linakulani. Ninamwomba Allah, ya Rabbi, naomba unipe uwezo nijiachie kwenye mwili wa mtu huyu adhalilike hapa, tariko swalati huyu anavaa nguo nzuri anapendeza, kumbe mwenyewe hata swali. Unakula ugali, tonge la ugali linakuja kooni, linamwomba Allah likukabe ufe. Ufai linaona tabu kupita kwenye koo yako wewe usiswali. Na kama huswali baraka inaondoka. Kama upo kwenye ndoa na huswali, ndoa yako haitokuwa na amani. Wasiwasi hannasu kila siku. Yaani nyie mkikaa kwa amani ni dakika mbili. Ndio unakuta wanandoa wanalala na mwanandoa mwanamke analala na baibui, kalala na dera. Tena dera hilo kalisokotea kati ya miguu, kalikunja hapa kati ya miguu. Cha ajabu kageuza hadi mgongo, kampa mume wake mgongo, uso kaelekeza ukutani. Hakuna amani, hakuna mahaba, hakuna sakina, kwa sababu nyumba nzima matariku swalati wamejaa. Watoto matariku swalati, baba tariku swala, wa mke tariku swala, mgeni anayekuja ndo bonge la tariku swala. Wamejazana nyumba moja, mmejaa. Ikiwa tariku swalatu haukula naye sahani moja, sahani moja tariku swala, kwa sababu tariku swalati yeyote kila siku anateremkiwa na laana 1000. Imagine, ndio yupo nyumbani kwako mtu asiyeswali, zile laana zinaposhuka nyumbani kwako baraka itakuwepo? Haitokuwepo, baraka inaondoka. Kuna mtu aliswaliji tu siku ya harusi, zile raka mbili za harusi, zile suna za harusi, toka alivyoswaliji zile suna zake mbili hajui. Ukimwita hapa nisomea angalau suratul Fatiha, ndo anaanza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Hiyo ni Qur'ani ya wapi? Hajui. Atajuaje sasa huyo atakuswali hawezi? Nisomee kul walau, kul walau ahad ala usamad lam yalidi lam yulad wa lam yakul. Hiyo sio Qur'ani. Tuanze kufanya mtihani, tusome sura al-Fatiha hapa tuone kama hapo wanaosoma hivyo hapa. Kwenye salamu ndo hawapogo. Utamkuta mwanamke akisema mwambia samaleku. Samaleku. Samaleku maratullahi barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hiyo samaleku ndio ya Kiyahudi ya Kinasara. Eti samaleku. Allah tunusuru. Tuswalini jamani. Sawa eh? Swala, swala, swala. Waamuru ahlaka bisalat wastabiru alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah anawaambia kila msimamizi, we baba we, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali na wewe uwe mwenye kudumu katika hilo. Utasema mambo ni magumu, utasema una riski, utasema una hichi. Allah anasema hivi, la nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi riziki ili uswali. Kwamba kabla ya kuswali utuletee hela, utuletee pesa, utuletee chakula. La nas'aluka rizqan, hatukuombi riziki sisi. Nahnu narzuquka, sisi ndo tunaokuruzuku. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema utamthibitikia yule mcha Mungu. We baba we, nataka nikuulize swali. Hivi unapata wapi raha ya kufyoza mate ya mwanamke asiyeswali? Mkeo hajaswali miaka 5, umemtia mimba, hakuswali. Amekaa na mimba hiyo miezi 9, hajaswali. Amejifungua, kamaliza nifasi, hakuswali. Amemlea mtoto kifuani miaka 2, haswali. Mtoto ameondoa kifuani, unamtia mimba nyingine, haswali, na bado unafyoza mate yake. Unapata wapi raha?
Ya kuishi na mwanamke tariku salati ndani ya chumba kimoja? Wengine hata wajali wanachukuaga hata Wakristo haswa. Ikiwa wewe Waislamu hawapatikani, uliotafutia wapi hawapatikani? Uliotafutia wapi Waislamu hawapatikani? Ndio unakuta binti wa Kiislamu anaishi na Mkristo. Kheri gani unazipata kufyonza mate ya mwanaume anayekula nguruwe? Baby, unajua wewe ni mswiti. Nguruwe hizo. Mswiti. Mate ya nguruwe ndio unaita switi. La ilaha Muhammadun. Unapata wapi? Kumbuka siku ya Kiyama kuna maswali haya. Wafi sualai, mwanadamu yeyote hutoingiza mguu wako peponi kama ni wa peponi au motoni kama ni wa motoni. Lazima uulize maswali haya kuhusu pumzi yako, wakati dukhul wa wakati al-khuruj. Wakati unatoa pumzi, ulitoa pumzi unasema nini? Unafuta pumzi ulisema nini? Kuna mtu hapa anasubiri akitoka tu kwenye muhadhara anaenda kutoa pumzi katika zinaa, ndo kajipinda hapo kitandani anajinyonga mwenyewe. Unatoa pumzi katika kumwasi Mola wako. Muogopeni Allah, tuseme astaghfirullah, tuseme tena astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Tuswali, tuache maasi. Hakuna ndoa baina ya kafiri na Muislamu, nyie mlojimilikisha. Na hakuna makubaliano ya kuishi baina ya mwanamke na mwanamume bila ya ndoa. Yuko mwanamke hapa anakuja kumwomba Allah mwanaume wake arudi. Ukichunguza yule mwanaume, kwanza hawajafunga ndoa, wamekaa pamoja miaka 4, kamzalisha watoto na watoto wote wamezaliwa nje ya ndoa, na bado anamng'ang'ania yule mwanaume, eti mwanaume wangu. Mwanaume wako wa shetani wako. Huyo ni shetani wako, ibilisi wako huyo. Anakupeleka motoni taratibu. Haki ya Mungu nakwambia. Huyo sio mwanaume wako, huyo ni ibilisi wako huyo. Kila mmoja ambaye anaishi na mwanaume bila ya ndoa aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mbona msemi? Hawa mtaki kuwalani mashetani wenu. Tuseme la ilaha illa Allah. Riziki namalizia. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote anayemcha Allah, Allah humpa njia ya kutokea na riziki atakuruzuku katika njia usiyotegemea. Kisa cha mwisho tuingie katika dua. Mtume anakuja kuambiwa na Jibril kwamba kana rajulun fi bani Israil, ya Muhammad, kulikuwepo jamaa moja kijana katika wana wa Israeli. Huyu kijana kana yad'u Allah azza wa jalla laylan wa yabiu matau fi nahari. Kijana huyu alikuwa anafanya ibada usiku, ikifika usiku yeye ni kuswali ibada na dua, lakini mchana anafanya biashara. Alikuwa na dua moja. Dua yake hii alikuwa kila akimwomba Mwenyezi Mungu anasema ya nafsi ittaqillah, ya nafsi ittaqillah, ewe nafsi yangu muogope Allah, ewe nafsi yangu muogope Allah. Hiyo ndio dua yake moja tu. Siku moja katika pita pita zake yule bwana akafika katika nyumba ya mwanamke ambaye mume wake amesafiri. Yule mwanamke akamuona yule bwana na biashara yake anatembeza mtaani, akamwambia ya ghulam taala ilai, njoo kwangu kijana. Yule kijana akaja kwa furaha na bashasha, kwa dhamira kwamba huyu anakwenda kuchukua bidhaa zangu anipe pesa. Alipofika akamfungulia mlango, kijana akaingia ndani. Yule mwanamke akamwambia, sikiliza kijana, mimi sijakuita hapa kwa ajili ya biashara. Inni ashiatu bika, mimi nimeashika na wewe. Kama mnavyowatumiaga watu message, nimekumisi. Hivyo hivyo nakutamani. Unatamani jehanamu, utalamba tu.
Yule mwanamke akamwambia, mimi nimeashikika na wewe, nataka unistareheshe. Yule kijana akasema, ya nafsi ittaqillah, ewe nafsi yangu muogope Allah. Angalia wewe mama, mimi siwezi kufanya hicho kitu. Mimi nimekuja hapa, kama hutaki bidhaa niondoke. Kijana akaenda kwenye mlango, akataka kuvuta mlango kwa nguvu. Yule mama akamwambia, la aftaha laka albab hata tusallim nafsaka ilayya, sitokufungulia mlango mpaka ujisalimishe kwangu. Kujisalimisha kwangu ni kukubali kufanya madhambi na mimi. Kubali unipe utamu, kubali unistareheshe. Yule kijana akasema, sawa, kwa kuwa umekataa nisitoke, basi naomba nipe time kidogo nifanye ibada. Yule mama akamwambia, sikiliza, nyinyi watu wa ibada mpendi kuswali watu wakiwa uchi. Panda hapo juu ya ghorofa, kafanya ibada zako, ukishamaliza utanikuta hapa chini na kusubiri. Kijana akapanda juu ya ghorofa, akaanza kuswali. Ibada za wakati huo za wana wa Israeli wakati wa Musa sio kama za kwetu sisi. Lirakali moja linawatosha wao. Alipomaliza sijida ya kwanza, sijida ya pili, akainua mikono juu kumwomba Allah, akasema, ya nafsi ittaqillah, ya nafsi ittaqillah, ewe nafsi yangu muogope Allah, ewe nafsi yangu muogope Allah. Jamaa alipomaliza kuomba dua hiyo, akaona hamna jinsi ya kufanya, akainua kichwa chake juu kwenye hilo ghorofa, akaona kuna dirisha halijazibwa. Akachungulia dirisha hilo, akaona umbali kutoka pale alipo mpaka ardhini miqdaruhu 20 dhiraa, kuna umbali wa dhiraa 20. Yule kijana akajiuliza maswali, nikirudi huko chini nichukue biashara yangu nitazini, nikijitupa hapa gorofani nitaenda akhera bila kuaga. Akawa anajiuliza maswali afanyeje. Akaamua bora afe kuliko kurudi huko chini akafanye madhambi. Yule kijana akapanda juu ya dirisha hilo. Alipopanda juu ya dirisha, kijana akajiachia, akadondoka. Alipodondoka kutoka huko gorofani anakuja ardhini, hajafika chini. Allah asiyelala, Allah asiyesinzia, ameliona tukio mwanzo mwisho. Akamwambia Jibril, idhhab ila rajul alladhi rama nafsahu biliqabi. Jibril, nenda kwa huyo mtu ambaye ametupa nafsi yake kwa ajili ya kuogopa adhabu yangu, nenda kamnusuru. Jibril akaja kwa spidi kubwa mno. Alipokuja Jibril, alipofika katika nchi ya Israeli, akaweka ramani, akamuona kijana gorofani anadondoka, akamshika mkononi, akaja kumweka chini kama wewe unavyoweka yai juu ya chuma.